Nipo kwenye madhabahu ya Mungu, lengo ni kuomba na wewe. Wewe unanisikia, nataka niombe na wewe. Kuna nyakati ambazo ukitaka uone ukuu wa Mungu, lazima madhabahu ya Mungu isimame mbele yako. Madhabahu ya Mungu ikikutangulia mbele, utaona matokeo. Kuna baadhi ya vita tunazopigana ni madhabahu kwa madhabahu zinapigana. Hivyo unahitaji Mungu awe upande wako, unahitaji madhabahu ya Mungu inene mema juu yako ili uweze kushindia kwenye vita yote ile ambayo unapigana nayo. Tunapoongelea madhabahu, tunaongelea mahali ambapo watu wanaunganika kwa ajili ya kutoa sadaka na kuunganika kwa Mungu wao. Nasi tuna madhabahu yetu ambayo tunamwamini Mungu anatenda kwa madhabahu hiyo. Na kukumbusha nyakati za Nabii Eliya, alipotaka ishinde madhabahu, ilibidi madhabahu mbili zipingane. Ilibidi kila madhabahu ionyeshe nguvu yake, ionyeshe uwezo wake. Na tunakumbuka kwamba wale manabii wa Baali walijenga madhabahu zao, wakamwita Mungu wao, wakaita ishara zao, na hakuna chochote ambacho kilitokea. Lakini Nabii Eliya alipomwita Mungu wake, madhabahu yake ilijibiwa kwa moto. Mungu alileta moto kutoka mbinguni. Huyo ndio Mungu nataka atembee juu yako siku ya leo. Mungu ambaye akiwa upande wako ataenda kukutetea, ataenda kukupigania, ataenda kukushindia vita na changamoto yote ile. Niko siku ya leo nataka niombe na wewe kwa kile ambacho kinakusumbua, kwa jambo lote ambalo linakusumbua. Amini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Ndio maana tunasema kwamba maombi ni dawa. Naamini siku ya leo kwamba maombi haya yataenda kukuvusha kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Maombi ya siku ya leo yataenda kukutoa mahali ulipo kwenda mahali pengine. Ukiamini utauona mkono wa Mungu. Ukiamini utauona ukuu wa Mungu. Usiogope, kwa Mungu yote yanawezekana. Inua imani yako sasa, nataka niombe na wewe. Nataka nikuombe mahali popote ambapo unanisikia. Haijalishi unanisikia kwa namna gani, lakini inua tu imani yako. Nahitaji imani yako tu. Funika macho yako sasa, inua mkono wako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, naungana na mpendwa huyu ambaye ananisikiliza, ambaye ameinua imani yake na moyo wake sahihi. Anataka kukutana na wewe. Huenda kuna madhabahu ya giza imeinuka juu yake. Huenda kuna watu wameinua madhabahu zao ili kuweza kushindana naye. Na kumbuka hata kipindi cha mtumishi wako Daudi alipoenda kupigana na adui yake, alikumbuka matendo yako Mungu uliyoyatenda. Alikumbuka ulimshindia kwenye wakati wa dubu ule, wakati wa simba ile. Akasema kama ndiye Mungu alinishindia kwenye yale, hata kwenye jambo hili Mungu atanishindia. Wengine wakawa wanataka kuja na farasi zao na hata wakaja na vitu vyao, lakini akasema nakuja kwa jina la Bwana majeshi. Nami nimekuja kwa jina la Bwana majeshi kwa ajili ya vita ya kwako inayokusumbua. Nimekuja kwa jina la Bwana majeshi kama kuhani niliyewekwa kwenye madhabahu hii. Lengo ni kuja kuharibu kila madhabahu ya giza ambayo imeinuka juu yako. Na amuru madhabahu yoyote ile ambayo inanena ubaya juu yako. Natamka kila kinywa ambacho kimeinuka juu yako na kihukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu. Kila ulimi uliotamka lolote ile baya kwako, na amuru uharibiwe kwa jina la Yesu. Na amuru moto wa mbinguni ushuke ukaharibu kila madhabahu za giza, ukaharibu kila mipango ya shetani, ukaharibu kila nguvu za giza ambazo zinakuzuia, roho za vizuizi, roho za kukataliwa, roho za kuonewa, kuzungushwa, kudhulumiwa, na amuru zikuachie kwa jina la Yesu. Huko mtu unanisikia, umeandamwa na magonjwa, hapo hapo unaponisikia, unapogusa mahali popote, natamka pokea uzima sasa, pokea uzima kwa jina la Yesu. Na achilia uzima ndani yako. Hiyo roho ya magonjwa, roho ya hofu, roho ya mauti, toka we pepo. Hauna mamlaka juu ya nafsi ya mtu huyu, hauna mamlaka juu ya mwili huu. Ninakukemea kuanzia sasa. Achia kabisa maisha yake, achia kabisa vitu vyake, achia mipenyo yake, achia nuru yake. Natamka ufungulivu wako, pokea ufungulivu kuanzia sasa, pokea neema kuanzia sasa. Hiyo roho chafu na ikuachie, hiyo roho ya giza ikuachie, roho ya madeni, roho ya kukataliwa, roho ya kuzuiliwa kupata kazi, kupata ndoa, kupata mume, na ikemea ikuachie kwa jina la Yesu. Yale mandoto mabaya yanayoinuka kwa madhabahu za giza, haijalishi walitoa sadaka kwa nguvu za gani, haijalishi walitoa sadaka kwa miungu gani, na amuru moto utokao mbinguni ukateketeze kila madhabahu, ukateketeze kila hofu, ukateketeze kila nguvu za giza. Toka roho ya hofu, toka roho ya magonjwa, toka we upepo wa giza, achia nafsi ya mtu huyu. Na amuru kwa moto utokao mbinguni ushuke siku ya leo na ukuokoe. Moto utokao mbinguni ushuke siku ya leo na uokoe kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea moto huo. Hiyo nguvu ya Mungu inapita hapo ulipo, na achilia nguvu ya Mungu ipite hapo ulipo. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu. Na achilia nguvu ya Mungu, na achilia upako utokao mbinguni, ule upanga wa moto uteketeze magonjwa, uteketeze hiyo shida, uteketeze hayo mawazo, uteketeze hiyo hofu. Uachie familia yako, uachie nyumba yako, uachie uzao wako, uwe mzima, uwe hai kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu wako, pokea uzima wako. Natabiri afya, natabiri wepesi, uchumi wako ufunguke, amani yako iongezeke. Kila roho ya hofu na ikataa, toka pepo la hofu, toka pepo la hofu, toka pepo la hofu, roho ya kukufanya ushindwe na iamuru ikuachie katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Na kutabiria uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu. Madhabahu hii ikanene mema juu yako, na kuunganisha na maombi kutoka madhabahuni, na kuunganisha na maombi kutoka kwenye madhabahu hii katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma ya Maombi ni Dawa. Mungu ametupa neema, kwa kibali cha Mungu nimeweza kufikia kwa njia ya maombi. Unatamani wasiliana nami moja kwa moja, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Lakini huko mwingine unatamani kunifuatilia zaidi kwa mitandao ya kijamii, tumeboresha zaidi mitandao yetu ya kijamii. Sasa hivi utaandika Maombi Tiba, kwa sababu akaunti yetu ya kwanza ya YouTube imepata shida kidogo. Andika Maombi Tiba. Ukiandika Maombi Tiba utapata maombi mapya nayoyatoa kwenye series mpya ya nyakati hizi. Mungu atakubariki na kutendea mema. TikTok Maombi ni Dawa au Maombi Tiba, na mitandao mingine yote ya kijamii andika Maombi ni Dawa. Mungu wa mbinguni akubariki akutendee mema. Uwe na